Tembe.
Wewe unapenda
Balo. Mpira tuambie huyo.
Yaani chaboli.
Tembe.
Wewe unapenda
Na kutoka uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, hapa ambapo klabu ya soka Young Africans wako hapa kufanya mazoezi ya mwisho kwenye maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baina yao na wenyeji wao Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu Turiani kule mkoani Morogoro. Na hapa ni kabla ya mazoezi kama ambavyo unashuhudia hivyo, nyota kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanapata burudani kidogo, cheza cheza mziki na vitu vingine kama hivyo kwenye maandalizi kabla ya shughuli nzima ya mazoezi kuweza kuanza kama ambavyo unashuhudia hivyo. Unamuona mwamba Fiston Kalala Mayele, Stephane Aziz Ki alikuwa pale, lakini Dickson Job kumbuka ni mwenyeji wa mkoa huu, lakini bila kumsahau Clementino Mzize yuko pale, Stephane Aziz Ki, bila kumsahau mlinda mlango Eric Johora pia yuko pale, anaonekana yuko MVP Yannick Bangala, lakini vivyo hivyo Tuisila Kisinda, bila kumsahau Bryson Raphael, Jesus Moloko, Babu Kaju, bila kumsahau nahodha Eli Kapitano Bakari Nondo Mwamnyeto. Naam, ni hivyo ndivyo ambavyo juza mwamba Fiston Kalala Mayele anaonekana kuwa mwenye furaha kweli kweli kama ambavyo unashuhudia kabla ya maandalizi. Kumbuka huyu ndiye kinara wa magoli mpaka hivi sasa kwenye Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara akiwa na magoli 14 akiwa anapata burudani vivyo hivyo kama ambavyo unashuhudia hivyo, akiwa anaelekeza wenzake. Wakati huo anayefurahia burudani ni mwamba wa Gadugu, mtaalamu Stephane Aziz Ki. Mayele na uchokozi wake amemfuata Zawadi Mauya tayari kwenda kumsumbua sumbua ili mradi tu basi uchokozi uchokozi tu. Na hii ndio mambo ambayo yapo kwenye kila kikundi kinachohusisha watu wa jamii moja, watu wanaofanya kazi moja, watu wanaoshabihiana shughuli wanazozifanya, lakini pia rika huwa katika mazingira ya utani yapo vivyo hivyo, ofisini, shuleni, vyuoni, mazingira kama hayo yapo kawaida. Lakini kukumbushe tu kwamba haya yote ni maandalizi katika uwanja wa Jamhuri hapa mkoani Morogoro. Tayari rasmi mazoezi ya mwisho kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria, vinara wa ligi mpaka hivi sasa akiwa na jumla ya magoli, akiwa na jumla ya alama 47 wakiwa na maandalizi kuelekea kwenye mchezo wao unaofuata dhidi ya wenyeji wao Mtibwa Sugar kutokea Manungu Turiani mkoani Morogoro. Mazoezi haya yanafanyika hapa katika uwanja wa Jamhuri ulioko katikati ya mkoa wa Morogoro, lakini mchezo utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Manungu kule kule kati kati ya mashamba ya miwa, kati kati ya shughuli nyingine za kijamii za kiwanda cha Mtibwa Sugar zinakoenda kutumika na kufanya majukumu yake ama kufanya kazi zake na uzalishaji wa sukari na vitu vingine vinavyofanyika, lakini wananchi wamesema maandalizi wanafanya hapa rasmi.
Naam, ni hivyo ndivyo ambavyo juza mwamba Fiston Kalala Mayele anaonekana kuwa mwenye furaha kweli kweli kama ambavyo unashuhudia kabla ya maandalizi. Kumbuka huyu ndiye kinara wa magoli mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara akiwa na magoli 14 akiwa anapata burudani vivyo hivyo kama ambavyo unashuhudia hivyo, akiwa anaelekeza wenzake. Wakati huo anayefurahia burudani ni mwamba wa Gadugu, mtaalamu Stephane Aziz Ki. Mayele na uchokozi wake amemfuata Zawadi Mauya tayari kwenda kumsumbua sumbua ili mradi tu basi uchokozi uchokozi tu. Na hii ndio mambo ambayo yapo kwenye kila kikundi kinachohusisha watu wa jamii moja, watu wanaofanya kazi moja, watu wanaoshabihiana shughuli wanazozifanya, lakini pia rika huwa katika mazingira ya utani yapo vivyo hivyo, ofisini, shuleni, vyuoni, mazingira kama hayo yapo kawaida. Lakini kukumbushe tu kwamba haya yote ni maandalizi katika uwanja wa Jamhuri hapa mkoani Morogoro. Tayari rasmi mazoezi ya mwisho kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria, vinara wa ligi mpaka hivi sasa akiwa na jumla ya magoli, akiwa na jumla ya alama 47 wakiwa na maandalizi kuelekea kwenye mchezo wao unaofuata dhidi ya wenyeji wao Mtibwa Sugar kutokea Manungu Turiani mkoani Morogoro. Mazoezi haya yanafanyika hapa katika uwanja wa Jamhuri ulioko katikati ya mkoa wa Morogoro, lakini mchezo utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Manungu kule kule kati kati ya mashamba ya miwa, kati kati ya shughuli nyingine za kijamii za kiwanda cha Mtibwa Sugar zinakwenda kutumika na kufanya majukumu yake ama kufanya kazi zake na uzalishaji wa sukari na vitu vingine vinavyofanyika. Lakini wananchi wamesema maandalizi wanafanya hapa rasmi.